Mimi nimeacha kufanya kazi na Mwijaku. Sifanyi naye.
Anakudhulumu.
Haja nidhulumu wala nini.
Mbona mmeposti juzi sana
Kuna baadhi ya makampuni ambayo bado tuna mikataba nayo, tunafanya pamoja, lakini mimi sitaki kufanya naye kazi kwa sababu ya tabia zake ni mbaya, atanisababishia na makampuni na mimi yaanze kunichukia. Kwa sitaki.
Tabia gani?
Tabia zake tu, ana vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe ni vya kwake mwenyewe, yeye anaona ni safi, lakini kwa mimi nikiona naona kibiashara haviko sawa. Kwa hiyo nimemwacha yeye afanye kazi zake na mimi nafanya kazi zangu, lakini sina ugomvi naye. Tukikutana kama kuna sehemu ya kwenda kuomba hela tunaenda tunaomba, tukimaliza tushachukua hela tunagawana, kila mtu anasambaa. That's enough.
Hivi Wasafi Bet mkataba wake uliisha Mwijaku?
Ashamfukuza kazi.
Hiyo
Ashamfukuza kazi Wasafi Bet. Kabla ya mwanzo tulikutana Dodoma. Oh, mimi nimeimba kwenye Big Brother 2013. Sasa umeona kama ni msanii mpya.
wewe toka 2003.
2013 sisi tushaingia TMK wanaume halisi na tushatoka. Yeye ndio anakuja kuzungumza haya maneno. Sisi tushajiunga na Juma Nature na tukatoka. Yeye ndio anakuja kuzungumza 2013 ni muda ambao sisi tunaimba Leka Dutigite.
Anasema huwezi mziki, wewe uendelee kuwa chawa.
Ya sasa yeye anaweza nini? Wewe umeona kwa mfano nyimbo mpya wa kazi ni ipi? Wewe unaijua sasa.
Ana albamu.
Wewe mtangazaji. Ha ha. Njoo sasa mtangazaji. Nitajie nyimbo 4 kwenye albamu ya Wakazi. Wewe unafaa basi na muziki. Mimi na yeye wote hatuwezi muziki. Sasa kama yeye ameona mimi siwezi peke yangu, hata yeye hawezi. Hatuwezi kwa pamoja, tutulie. Tuwaachie wanaweza wafanye kazi. Olo eneo bana. Mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Ngoja usimalize kwanza Baba Levo.
Kuna nini?
Wakati tunatambulisha wasanii zilibuka comment nyingi sana kwamba kwa nini mmeshindwa kubalance gender kwenye wasanii ambao mmewachagua kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival. Ni wasanii wengi wa kiume, msanii wa kike mmoja tu ambaye ni Zuchu.
Yeah.
Kwa nini mmefanya hivyo labda?
Hata Nandy hamjamuona.
Nandy alikuwa na show yake wakati anaenda kutambulisha kule, na Wasafi Festival nimeona kabisa wakiwa wanahitaji kufanya, sio Nandy peke yake, familia ya Nandy, Nandy na Billnass na mme wake. Unaona bana, na mme wake ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na watu wa WCB vyema. Kwa hiyo tutegemee huko mbeleni watapata nafasi ya kuweza kuperform. Lakini ukiangalia tena msanii gani wa kike ambaye anafanya vizuri, wengine tunaona kama hali yao ishakuwa ni ohehahe.
Sarafina,
Utamchukua Danili Snura kweli msimu huu, tunaona vile unaonea watu wengine kiuhalisia.
Hata shishi.
Wasama,
Shilole sasa hivi amewekeza nguvu kubwa kwenye kula na kuuza vyakula. Sioni kama ni msanii kuweza kusema unaweza kumuingiza kwenye ushindani. So kiuhalisia, Wasafi Festival ina wasanii wa kike ambao wataperform. Hawa kina Lina, naona Lina ni kama vile amewekeza nguvu kubwa kwenye pombe. Umenielewa vizuri? Nakwambia ukweli. Lakini bado wana nafasi watu kama Lina,
Rachel,
Recho, Gigimane,
Kwa mashabiki
bado wana nafasi. So uongozi wa Wasafi utaona namna ya kuweza kukava, lakini ujue Wasafi Festival inahitaji wasanii A-list. Sio kama unanielewa. Sisi wengine mle tumeingia kama A-list kwa sababu tunafanya kazi Wasafi, tungengoka. Umeelewa vizuri? So kiuhalisia, lakini wasanii nao wajitahidi watoe hata nyimbo mpya.
mmebebwa.
Una nyimbo mpya unataka nini? Haiwezekani.
Amegusa na
Msanii kama Sarafina naona anafanya vizuri.
Linux vipi?
Linux kwa kweli amekuwa ananishambulia sana, hata kumtetea sasa hivi nimeshindwa.
wameshindwa kumpigia teke.
Kiasi ananishambulia sana, yani nakuwa mwema kwake kwa kiasi kikubwa. Yeye anauchukua ule wema wangu kama vile mimi ni jukumu langu. Kwanza yeye kitu ambacho ameking'ang'ania ni kwamba eti yeye ndo alinileta mjini hapa. Kitu ambacho ni uongo.
Alikaribisha geto lake.
Leo kwa una shukrani.
Anasema kwenye ulifika kwenye geto lake, ulikaa kwenye
Kitu ambacho yeye hajui. Kuja kwenye ghetto la Linux ni mara ya pili. Tumeshakuja sisi na K-Town people hapa, mimi OBD na Gazi. Umesahau wewe ni mrembo, tunarekodi juu ya gorofa.
yakawashinda mkaondoka.
Yakatushinda tukaondoka. Si yeye ndo alimleta nani? Yeye Linux alimleta nani?
Raundi ya pili lakini ulikuja ukafikia geto kwake.
Mimi hakukuwa na ghetto, hakuwa na ghetto round ya pili.
Tena geto alipangiwa na mwanamke.
Linux hakuwa na ghetto. Mimi nimekuja round ya pili, tumefikia kwenye mageto ya Sinza Sinza, baadaye nikaenda kwenye ghetto la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Na ile Linux ndio alikuwa anakaa humo. Yeye ndio alitambulisha kwa huyo jamaa mwenye ghetto.
Ah, okay.
Sio ghetto lake, alikuwa na ghetto. Alikuwa amepanga.
Anasema kukaribisha.
Kupanga ni mchezo. Alikuwa amepanga Linux. Sasa amekuwa ananishambulia. Juzi nimeenda kule wakuta wamekamatwa na Mr. T kule na mapolisi.
Kwa kesi ya uzurulaji. Sasa yeye hataki eti hiyo. Kwa nini unasema tumekamatwa? Sasa mlikamatwa uzurulaji usiku.
Usiku.
Nimeamka mimi saa 9 usiku. Nimeenda mpaka Madale polisi.
Wakali Simba, si ndio au?
Wamekamatwa kwa Kale Simba. Nimeenda mpaka Madale polisi. Polisi wakasema bana hawa wanapelekwa kituo cha polisi cha Goba. Nimekwenda mpaka Goba, nimeongea, nimefanyaje, wakasema bana njoo wadhamini asubuhi waondoke.
Kwa kalala ndani.
Wakalala. Asubuhi amenipigia simu Linex, wanatakiwa kulipa faini. Bora niseme na hili faini kama kwa kesi ya uzurulaji shilingi kila na mtu faini yake shilingi 50,000 50,000. Nikaingia kwenye Tigo Pesa yangu nikawarushia.
Walikuwa hawana.
Si wako jela, watapata wapi jela hela? Nikawarushia hela, wakatoka, wakaendelea na maisha yao.
Kwa faini ilikuwa ni 50,000 kwa sababu wamezurura.
Kesi ya uzurulaji walikamatwa na uzembe na uzurulaji kwa kunywa pombe kwenye baa ambayo inatakiwa muda huo imefungwa, wenyewe wamekaa hapo, wamejazana na wanawake tele wa tele, wameenda wamerundikwa huko. Sasa yeye yuko ananishambulia mimi. Mimi namtetea. Mimi nienda kumtetea Linex kwa Diamond Platnumz. Nikamwambia Linex goti lake linaonekana kabisa kama mguu umepinda.
Lakini mpe last chance labda maybe.
Diamond akasema muite Linex aje tuone namna kama huyo mguu wake unatakiwa utibiwe hapa Tanzania au asafirishwe aende akatibiwe. Kuposti tu bwana namtafuta Linex aende mjela anatafuta na Diamond Platnumz. Hilo nalo likawa ni kosa.
Na wanamdhalilisha.
Kaona kama ni kwa nini Diamond amemtuma chawa aniite. Sasa haya, nimemwacha aendelee na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu.
Lakini Baba Levo naye kwa nini uposti sura namba yake Linex?
Nani?
Wewe huna namba ya Linex wewe?
Nimempigia simu nikamweka na huku ili ajue kabisa, watu wanatakiwa wajue, kwa sababu mwisho wa siku hawa watu wanakuwa hawana shukurani, wanasaidiwa washukuru.
Lakini juzi kwenye kipindi chako umekiri kwamba alipokea da.
Alinipeleka kwenye hilo geto la Mudi. Hakuwa na geto.
Sawa, hapo hapo nimesikia uliweza kumwombea Linex msaada kwa Diamond kwa sababu ya goti. Kuna binti anaitwa Angela, hana record label yoyote, Wasafi inachukuaga wasanii. Uone ukaweza na kumwombea basi asisainiwe kama msanii, aende tu apewe matibabu ya ule mguu wake ambao tunaona una shida.
Sasa ili mtu asaidiwe unatakiwa yeye aombe yeye mwenyewe. Kama mtu anaonekana ule mguu wake una tatizo na ameamua kukaa nayo, huwezi kumlazimisha vitu.
Labda anaogopa.
Lakini kama akiomba nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz akaongea naye, naamini kama hilo ni jambo ambalo linawezekana.
Kwani Linex ya nyumba?
Linex sasa si ndugu yake yuko pale. Kwa ndugu yake niko nikamuombea.
Angela vipi?
Sasa Angela mimi ni ndugu yake.
Angela muone huruma. Muone huruma.
Mimi ni ndugu yake Angela.
Huwezi
So yeye anatakiwa ajionee huruma mwenyewe, aseme nina matatizo Baba Levo, naomba unisaidie nikutane na Diamond. Na hilo ndio rahisi kumsaidia yeye kutofika pale getini kupanga foleni kumsubiria kumuona Diamond. Tamvusha ba Diamond, huyo hapo binti wa watu yuko anajihangaikia, kashaenda kule kakutana na heka heka ambazo hakuzitarajia kwenye maisha yake. So that is kwa kama una karibu na Angela, ongea naye. Kama yuko serious kweli anahitaji, ni rahisi. Lakini sio eti Diamond eti kila mlemavu eti Diamond lazima atamsaidia, haiwezekani. Ana hela gani hizo Diamond za kusaidia watu? Yeye mwenyewe ana ndugu zake pale wanahitaji msaada kutoka kwa Diamond mwenyewe.
Bongo Trendy TV.